Je, anaingia hapa kwenye kuua nafsi kiumbe mwingine asiyekuwa mwanadamu? Mfano labda kaua nini? Kuna wanyama ambao tunaambiwa tusiwaue. Mtu anakwenda kuua kule, anakwenda kuua tembo, chura. Mnyama anayeuawa ni yule ambaye kama ana madhara. Kuna chatu, nyoka, fawasiki hawa ruhusa imetoka Kiislamu wauawe. Lakini chura wa watu wamulia nini? Kakosea nini chura? Wamua chura basi. Kuna watu wengine wakimwona paka basi yeye awashwawashwa na mkono, atafute jiwe liko wapi apige paka wa watu. Kwa nini wampige upaka? Kwa nini? Akakosea nini? Haramu, haramu kumuudhi mnyama, kumuudhi mnyama haramu. Kule kumuudhi, achilia mbali kumuua, kumuudhi. Mtume swalla sallam katika baadhi ya vita njiani huko, masahaba kama walichukua watoto wa ndege, akaja mama yao akawa analialia anakimbia hivi, akasema nani anamuudhi huyu? Huyo mrudishieni watoto wake. Umeona? Kwa hiyo Uislamu unaamrisha hivyo, wadudu hawana madhara na sisi, hauruhusiwi kumuudhi. Hata mbwa hauruhusiwi kumuudhi. Kama umekuta mbwa watu kakaa, basi tafuta jiwe liko hapo mpige. Au wale watu ambao wanaua wanyama, labda wanyama wa mbugani, majangili wale wanaua wanyama, wanaangamiza vizazi. Ifike stage kwamba hapa hatuna labda twiga, twiga wote wameuawa na majangili, au ifike wakati kwamba hatuna tembo, tembo wote wameuawa na majangili. Hawa sio watu wanaoruhusiwa kuachiliwa. Uislamu unakataza kuangamiza kizazi. Kuna aya imekuja, wayuhlikul harth wan nasl, wanaangamiza mashamba na wanaangamiza vizazi. Kwa hiyo watakiwa wapigwe vita kwa namna zote, kwenye kuangamiza vizazi vikatoweka, jamii ya kitu fulani kikawa hakipatikani. Mfano baadhi ya maeneo huyu ya kwetu huku pwani, kusudia mikoa hii ya Tanga kwingineko, kuna maembe ambayo sijawahi kuyaona mkoa mwingine, sijawahi mimi kuyaona mkoa mwingine, na wala hajawahi kuonekana sehemu nyingine. Kumeingia shetani mmoja anaitwa Chilso. Chilso ni shetani ambaye kwamba anaangamiza vizazi. Watu wanakwenda anakata miti, kata miembe, kata kadha, anakata miembe, watu wanafaidika kipindi cha njaa, watu wanakula. Mtu anakata mwembe atengeza mkaa. Yaani ukata mwembe, watu wanakula maembe kipindi msimu ukija, msimu wa maembe, watu alhamdulillah, watu wanakula maembe. Mtu anakwenda na chainsaw anakata mwembe, anatengeneza mkaa, akauze mkaa, watu wapike wale basi, alafu maembe yamekwisha, hayapo. Hawa wanaangamiza vizazi. Au kwamba ameingia chainsaw anakata minazi, kata minazi, kata minazi. Nini nataka tukauze mbao za nini? 2 by 2 watu wawezeke nyumba zao. Alafu nazi, sisi watu wa kula nazi itakuwaje? Sisi ni watu wa mchele robo, nazi nne, inakuwaje baada ya hapo? Kwa hawa watu sio watu wazuri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.